Huenda hii isiwe taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini inadaiwa hali ndivyo ilivyo baada ya mabosi wa Yanga kufanya umafia wa aina yake kwa beki wa kushoto wa Msimbazi Mohammed Hussein Tshabalala. Nyota huyo mwandamizi na nahodha wa Simba alitumikia timu hiyo kwa zaidi ya miaka 10 tangu aliposajiliwa kutokea Kagera Sugar mwaka 2014. Amemaliza mkataba na wekundu hao. Kwa bahati mbaya, mabosi wa klabu hiyo walishindwa kumpa mkataba mpya mapema. Mara pap Yanga wakaamua kumfuatilia, hasa baada ya kupitia ripoti aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Miloud Hamdi aliyepo Ismaili ya Misri, aliyependekeza ongezwe beki wa kushoto mzawa, na alipoibuka swala Tshabalala kutopewa mkataba mpya wa kuitumikia Simba, wakaamua kujiongeza. Inadaiwa kuwa beki huyo ameshamalizana na Yanga baada ya mabosi wa klabu hiyo aliyokuwa akitumikia kwa zaidi ya miaka 10 kushindwa kufikia naye dili jipya. Beki huyo wa kushoto aliyetoa Msimbazi mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar amemaliza mkataba na Simba na kufanya mazungumzo yoyote mapema hadi baada ya msimu kumalizika, na inadaiwa mabosi wa klabu hiyo walitaka kumpa dau dogo kuliko alilotaka, hivyo naye hakufanya uamuzi mgumu. Taarifa ya kuaminika zilizoifikia Mwanasports baada ya jana kuripoti klabu kongwe za Simba na Yanga pamoja na nyingine kutoka Uarabuni zilikuwa zikichuana kuisaka saini yake, zinadai beki huyo zao la Azam FC amemwaga wino Jangwani akipewa mkataba wa miaka 2. Chanzo hicho kilisema Yanga ilituma ofa kwa Tshabalala akiwa katika majukumu ya timu ya taifa Taifa Stars iliyopiga kambi huko Misri ikijiandaa na fainali za klabu bingwa nchini Afrika CHAN za mwaka 2024 zitakazofanyika Tanzania ikishirikiana na Kenya na Uganda, naye anadaiwa akamaliza jambo. Viongozi wa Yanga walimtumia mkataba Tshabalala akiwa kambini na kausaini siku chache nyuma na tayari kaurejesha, hivyo ni swala muda kumtangaza kuwa sehemu ya kikosi chao msimu uliopita, kilisema chanzo hicho na kuongeza, Simba nayo ilianza kuzungumza naye kabla ya kuondoka nchini, lakini walishindwana baada ya kuelezwa hatapewa kile anachokitaka kwa vile umri umeenda, ndipo akaamua kufuta hadi utambulisho wake wa Simba akitimkia Stars bila kupokea mkataba. Ishu ilikuwa ni dau la usajili, halikufanya kile mchezaji anachotaka, hivyo akaamua kuchukua pesa ndefu kwa ajili ya maisha ya soka, na ni muda mfupi mwishowe akianza kuombaomba watamcheka. Na hajui Tshabalala alitoa muda mrefu kwa Simba kufanya kile anachokihitaji, lakini ikaonekana kama hawazingatii jambo hilo. Mwana Sports likawatafuta watu wa karibu wa mchezaji ili kujiridhisha na hilo. Moja jibu tulilopewa ni hili, na nukuu, hilo linawezekana kwa asilimia kubwa zaidi. Kulionekana hakuna maelewano mazuri na Simba na viongozi wa mchezaji, kukaonekana katika ofisi za tajiri mmoja wa Yanga mwezi mmoja kabla. Mchezaji mwenyewe tayari katoa utambulisho wa uchezaji wake ndani ya Simba katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Tshabalala ameondoa utambulisho huo baada ya miaka zaidi ya 10 tangu ajiunge na timu hiyo mwaka 2014 alipomsajili akitokea Kagera Sugar na kupitia mikononi mwa makocha 16. Mkataba wake na wekundu wa Msimbazi umemalizika mwishoni mwa msimu huu. Iwapo dili hilo litakuwa limetiki kama inavyodaiwa, Tshabalala huenda ataenda kuunda ukuta wa Yanga utakaoongozwa na kipa Djigui Diarra, Israel Mwenda, Dickson Job na Ibrahim Bacca, mbali na mabeki wanaosubiriwa nje kama Kibwana na Shadrack Boka, Yao Kouassi pamoja na Mwamnyeto. Kama Tshabalala kamwaga wino, ina maana anakuwa mchezaji wa tatu kutua Jangwani baada ya kiungo Mohamed Doumbia na Celestin Ecua kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo msimu ujao. Akiwa na jezi ya Simba, Tshabalala ametwaa mataji mengi ikiwamo ubingwa wa ligi kuu bara mara 4, ngao ya jamii mara 5, kombe la muungano mara 1. Pia ameisaidia Simba kufanya vizuri katika michuano ya Kafu akifikisha robo ya fainali ya ligi ya mabingwa mara 4 na fainali ya kombe la shirikisho mara 1. Bila kusahau msimu wake katika timu ya Taifa Stars amecheza fainali za mataifa Afrika AFCON mara 2 kati ya 3 ambazo Stars imeshiriki. Kama ameondoka Simba, ina maana timu hiyo imepoteza mabeki watatu wa pembeni waliokuwa nao msimu uliomalizika hivi karibuni, akiwamo Valentine Nouma aliyekuwa akipokeza na Tshabalala sambamba na Kelvin Kijili aliyejiunga na Singida Black Stars, mbali na beki wa kati Hussein Kazi.